Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuendelea na mada yetu kuhusu malezi, na leo insha Allah tutashika pale umuhimu wa mtoto unapokuja kabla kuzaliwa kwa yule mtoto. Vipi umuhimu wa mtoto? Mtoto umuhimu wake ni pale kabla hajazaliwa, katika kutafuta mume mzuri na kutafuta mke mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuhusia sisi ni mke aina gani ama ni mume aina gani ambao kwamba sisi twastahiki kufanya nini, kuoa ama kuolewa. Asema tunkihu lmar'atu liarba'in, mwanamke yuolewa ama huolewa mwanamke kwa ajili ya mambo manne. Pale mume anapotafuta mke, hutafuta mke kwa ajili ya mambo ama hutafuta vipengee vinne. Limaliha, huangalia mali yake, au walihasabiha, akaangalia atoka kwenye jamii gani, nasabu yake ni gani. Wajamaliha, ama ni kwa sababu ya uzuri wake. Walidiniha, ama ni kwa sababu ya dini yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fadhfar bidhati din taribat yadak, basi shika ama oa yule ambaye kwamba ana dini, hutofanya nini, hutojuta. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa wasia sisi kuoa ama kuolewa. Mwanamume anapotaka kuoa awe anaoa mwanamke kwa ajili ya mambo haya manne, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatilia vikwazo kwamba yule mwenye dini hutojuta. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kwamba mtu atakatizame katika dini, katika kuoa mwanamke ni dini yake. Kwa hivyo tunaona kwamba dini ni kitu cha kwanza kabisa, yale mambo mengine yote ni ya kuja na kuondoka, lakini dini ya mwanamke ndio kitu cha kuzingatiwa zaidi, ambacho kwamba kitakuwa mpaka kabrini kwake kitakuwa ni chenye kumfuata. Tena akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imepokewa na Abu Huraira, akasema khairu nisa rakibna al-ibl, mwanamke mwema ama mwanamke mzuri zaidi ni yule ambaye kwamba ni horse rider. Tashangaa kwamba horse rider vipi mwanamke horse rider? Naam, mwanamke ambaye kwamba sisi tunaona labda mwanamke akiwa ni pengine yuko katika hali za ma exercises, physically wajieka vizuri, tunaona mwanamke huu naye labda hana dini ama ni mwanamke ambaye kwamba amejiachia tu hivi hivi, bora stara yake. Lakini mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kupeleka horse rider, yani mwenye kupeleka farasi. Kina Bibi Aisha walipeleka kwa heshima zao farasi. Tupata katika history kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akishindana na Bibi Aisha, Bibi Aisha akienda na farasi mpaka katika viwanja vya vita. Kwa hivyo utakuta kwamba hawa ndio wanawake wazuri ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu. Kisha salihun nisa, wanawake bora ni wale ambao kwamba ni wema, wanawake ambao kwamba wako masha Allah kwenye ibada, kwenye saumu wapo, ukienda kwenye swala zao za sunna masha Allah, adhkar saa zote wamejiweka na jalbab zao, yani na stara zao. Kwa hivyo salihun nisa, wanawake ambao kwamba ni masalih, wanawake wenye kujishughulisha na masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yao. Quraishin, mwanamke Quraish, sema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kabila ya Quraish, yeye mwenyewe amefadhilisha dini nyingine, kabila nyingine. Kwa hivyo katika makabila ambayo kwamba yamefadhilisha ni kabila ya Quraish. Kisha akaendelea katika hadithi hii akasema kwamba ahnahu ala walad fi saghirihi, yani mwanamke ambaye kwamba atakuwa yeye ni mpole kwa mtoto wake pale mtoto akiwa mdogo. Maanake mtoto akiwa mdogo huwa ni mtihani mkubwa, hulali vizuri, mara mtoto walia, mara mtoto hali vizuri, mara maskini kigonjwa, mama huwa yuko katika harakati, hajui kulala, hajui kupumzika. Kwa hivyo mwanamke wakati huu akawa na huruma juu ya yule mtoto, basi Mwenyezi Mungu Subhana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa ndio katika wanawake ambao kwamba wana nini, ni wanawake wa bora zaidi. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal ar'ahu ala zawjin fi dhati yadihi, wanawake wazuri ni wale ambao kwamba wao ni watunza mali za waume zao hali ya kuwa wao hawapo. Sio mwanamke ambaye kwamba ameachiwa nyumba na akawa ni mwenye kufanya nini, kufuja mali ya mume wake, hana uchungu na mali ya mumewe. Kwa hivyo wanawake wazuri, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wenye qualities kama hizi. Utakuta kwamba haya mambo sisi hatuyatii kwenye mazingatio. Mara nyingi watoto wetu sisi twakosea, hatuwapi maneno kama haya katika usichana wao ama katika uvulana wao. Huenda wakajiokotea maskini watoto macollege, wasoma na wasichana mashule, makazini, wakawaleta nyumbani wanawake ambao kwamba hawana qualities kama hizi. Kisha ikawa ni shida katika family, ikawa ni shida watoto wakapata shida, ikawa shida yeye mwenyewe mwanamume yuwapata shida, kwa sababu hakuwa ni mwenye kuyazingatia mambo kama haya. Kwa hivyo haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha ili sisi tupate nini? Tupate kuwa ni rahisi, walillahi alhamd, katika haya maisha yetu na malezi yetu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumhusia mwanamke sasa, mwanamke anapotaka kuolewa na yeye watizama kitu gani? Akasema idha jaakum man tarlauna dinahu, anapokuja mtu anapowajia mtu mkairidhia manake dini yake, wa khuluqahu, na khulqa yake, yani tabia yake, fazawijuhu, basi fanyeni nini? Muuzisheni. Kwa hivyo kwamba sisi wanawake, anapokuja mume na akawa dini yake nzuri na tabia yake nzuri, basi sisi, lakini maal asafi shadid, utakuta kwamba sisi huwa ni wazito kuwaozesha watoto wetu wanaume ambao kwamba wana dini. Hao ambao kwamba wana dini ni wenye kudharauliwa. Mara nyingi hudharauliwa kwa sababu pengine ya kipato kiko chini, ama kwa sababu hayuko kimamboleo. Hutaka wanaume ambao kwamba wako kidunia. Kwa hivyo huu ni upungufu mkubwa ambao kwamba sisi tuko nao, na tunataka sana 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 tulizingatie jambo hili ikiwa sisi tunataka kizazi chema. Tuangalie wanaume ambao kwamba ni waume wa kheri, sio pochi ama kuangalia pesa. Mara nyingi sisi huteleza katika kuangalia pesa yake. Tukisikia tu huyu mume pengine ametoka nje, ana pesa nyingi, basi hatutaki kujua atoka wapi wala tabia zake ni vipi. Muhimu tu kipato chake, na mtoto amuhesabia tu atakuwa na gari ngapi nyumbani ama atakuwa na pesa ngapi nyumbani. Hatutaki kuangalia mambo ya dini yake. Kwa hivyo hapa pia ni mahali pakubwa sana ambapo kwamba sisi twakosea katika malezi. Tuanzia malezi pale mtoto bado hajazaliwa, sio baada ya mtoto shazaliwa, kwa sababu baba mzuri ndio ambaye kwamba atalea mtoto mzuri na mama mzuri ndiye ambaye kwamba atalea mtoto mzuri. Kwa hivyo kwa sisi kuteleza mahali kama hapa, tukaachia tu watoto wetu kuoana katika hali ambazo kwamba hazieleweki, watoto lazima tuwape nasaha za kujua mahali gani hasa atakwenda kuoa na mtu aina gani atakwenda kushikana naye kuwa ni baba wa watoto. Mtu ambaye kwamba atamshikia mtoto wake kwenda msikitini mkono, Lakini mambo mengi sana sisi huwa twayasahau mpaka yakishakutupata sasa ndio huwa twarudi tukawa ni wenye kufanya nini, tukapata majuto. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba kuna masala ya kuangalia hulka, dini ya mke na mume kulingana na hizi hadithi tulizotoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna kitu pia muhimu sana ambacho kwamba twahitaji sisi kukifahamu kwamba tuangalie tulipoambia walihasabiha, tuangalie ile nasabu ya yule mtoto, yani yule mtoto wa kike watoka kwenye nasabu gani, ama sisi tuangalie nasabu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao kwamba nasabu zao si nzuri, na huyu mtoto tukumbuke kwamba atakuja kutangamana, yani maji atakuwa ni yenye kutangamana huku na huku, na huyu mtoto kuna vitu ambavyo kwamba atafanya nini, atakuwa ni mwenye kuvirithi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, kwamba yeye ametuumba kwa maji ambayo kwamba ni maji ya mchanganyiko, na ni haya maji kwamba genes zinaumbika pale, jinsi za huku na huku. Ikiwa huku kuna tabia ambazo kwamba hazifai ama wana hulka za kujulikana, hasa kwa sababu kila mtu hutajwa kwa mambo yake. Hawa ni watu fulani, hawa ni mashallah wako hivi, ama hawa salala, huwezi kule, wengine kwamba hakuoleleki kule. Kwa hivyo vitu kama hivi ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia. Utakuta zamani watu wakizingatia mambo kama haya, lakini leo hakuna. Na kunaingia bora mtu tu awe ni Muislamu apiga shahada, ndio, lakini watoka wapi? Je, kule kwao kuingilika? Je, wale watoto wakaenda kule kwao wako katika hali gani? Si Uislamu tu, lazima pia tuangalie na hizi nasabu nyingine. Kuna vitu vyaitwa heredity, vyarithika, na hii yote tumefundishwa ni science, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba yatakuwa ni kufanya nini, yatakuwa yakipambana hapa. Mtoto atataka kurithi hiyo heredity, atakuja kurithi mambo ambayo kwamba hayafai. Ni kama vile namna mtu akija akizaliwa, mtoto amefanana na babu yake, pengine mtoto mwenyewe hata hajamuona ule babu, lakini kwa kuwa yule mtoto amerithi mambo ya yule babu, je, akirithi mambo ambayo kwamba hayafai ya family? Kwa hivyo pia hizi families ni uzuri mtu angalie enda kuoa family gani, sio tu aokote mke college ama kazini basi ndio huyo ndio huyo, hajui yule mwanamke yuko upande gani ama yule mwanamume family yao wako katika hali gani. Kuna family nyingine ambazo kwamba si nzuri, ni chafu. Lazima tuwafahamishe watoto wafahamu kwamba lolote likitokea sasa, huyu mtoto atakwenda kwa mashangazi gani, huyu mtoto likitokea pengine atakwenda vipi kwa mahalati zake na wako katika hali kama hizi. Kwa hivyo haya yote yalikuwa ni mambo yakizingatiwa. Kwa hivyo tuichukue hii fursa tena kukaa na watoto wetu kama vile zamani watu wakifahamishwa wafahamu, kwa sababu leo watoto wameachiwa, hakuna family consultation. Mtu akisema kwambia it's my life, ni huyu ni huyu, bwana ni huyu tu. Haya yote ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya hatari na mambo ambayo kwamba yachafua malezi ya mtoto tangu pale mwanzo. Kwa hivyo ikiwa sisi tutashikana na malezi yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutafika mbali. Kuna jambo baada, alhamdulillah, tushapata family nzuri, kisha tushapata watoto wazuri, tushapata family nzuri, tushaelewana alhamdulillah. Kuna jambo kubwa ambalo kwamba twalisahau sisi, ambalo kwamba ni kitu kile kinachoita ndoa. Ndoa ina jambo kubwa sana, ina siri kubwa sana na ina mchango mkubwa sana katika maisha ya kulea mtoto ama maisha ya mtoto. Vipi? Ndoa yenyewe ina mchango mkubwa kwa sababu ndoa ile ndio yenye kumpandisha daraja yule mtoto, kumweka hadhi yake kuwa juu. Kinyume, ikiwa mtoto amezaliwa nje ya ndoa, tutamwitaje katika mujtamaa, ama atakuwa ni mtoto aina gani? Umemteremsha dignity yake, umemteremsha hadhi yake yule mtoto, kwa sababu atakapoingia yeye atakuwa maisha yake ni mtoto wa kujishukushuku na ni mtu ambaye kwamba atakuwa watu hawamthamini kama vile vilivyo.
Kwa hivyo ndoa ina mchango mkubwa sana katika maisha ya ulezi ama kulea mtoto. Kwa hivyo ni sisi lazima tuzingatie sana masala ya nini, ya ndoa. Na ndoa pia tutakuta kwamba katika ndoa inaleta, manake sisi twaona tu labda katika ile kuoana ni mambo tu yatokea, lakini hii ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kina baraka kubwa, ambapo kwamba spiritually siku ile ya ndoa, na sote twajua kwamba ni siku yenye baraka kubwa, mbingu huwa wazi kwa ajili ya watu wawili wanaokuoana. Tena ile kheri haiji tu kwa yule alioana wanaoana, basi kwa kila aliyehudhuria pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasemekana dua huwa ziwa makbul wakati kama ule ndoa ikifungwa. Kwa sababu ya nini? Kwa zile kheri zinazoshuka katika siku ya ndoa. Kwa hivyo ni opportunity ama ni nafasi kubwa kabisa baina ya mja na nani, na Mola wake katika siku kama ile. Kwa hivyo ndoa inakuza sana spiritually na inakuza mujtama. Huu wote ni katika nini? Katika umuhimu wa ndoa. Kwa hivyo ndoa inatukuza sana sisi imani na lazima tuichukue kwa serious. Sasa kuna kitu ambacho kwamba cha muhimu sana sisi huwa twasahau katika masala ya ndoa ama siku ile ya kufunga ndoa, ni kitu cha ile harusi yenyewe. Ikiwa kitu chenyewe ni spiritually, ni kitu ambacho kwamba twahitaji sisi kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu zake huwa ziko wazi. Kwa hivyo ni kitu cha hitaji heshima ya hali ya juu, lakini angalia sisi twazifanya vipi zile ndoa zetu. Twatarajia kheri gani katika zile ndoa zetu, especially wanawake. Masha Allah, wanaume ndoa zao mpaka sasa twamshukuru Allah kwa sababu zafanyika katika msikiti, za bado zakaa ndani ya ile viwango ama katika hali manake nzuri ya dini na ya kupendeza. Lakini ukija huu upande mwingine wa huku kina mama kina sisi sasa, utakuta kwamba hii ndoa ni siku ambayo kwamba ni kubwa yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini utakuta sisi tuifanya ndoa katika hali ambayo kwamba pengine ndio siku ya Mwenyezi Mungu kufanya hasira zote, kwa sababu ndio siku ya maasi ambayo kwamba wewe pengine siku zote hufanya. Siku ile bibi yule ama msichana yule kwa miaka aliyojaaliwa kuishi hajawahi kuonekana unywele wake, hajawahi kuonekana kifua chake, lakini siku ile imefika yeye kuolewa, ndio siku ya kuonekana na kila mmoja wake kwa waume international. International. Vipi international? Msichana yule atapigwa picha za ajabu ajabu akiwa holi, pengine hata mume hajafika, lakini picha zake za uchi, manake nusu uchi, huwa yuko katika hali ambazo kwamba maskini, pengine ni msichana hawezi kusema ama hajui kusema ama pengine ametezwa nguvu. Picha zafika mpaka Maulaya, picha zafika kila mahali, kuonekana kila kitu chake, hali ambazo kwamba sizo kabisa. Na tutarajia siku ile sisi tupate kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarajia siku ile Mwenyezi Mungu afurahi, atutilie baraka ndani ya ndoa kama zile. Lakini yale mambo ambayo kwamba sisi hasa wanawake tunaoyafanya, tufanya mambo makubwa mpaka malaika pia badili ya kukurubia hukimbia. Ngoma chafu ndio siku ile zitapigwa. Mambo ambayo kwamba wanawake ndio siku watatoka nje, licha ya bibi harusi, hali ya kusikitisha kabisa anaofanyiwa, mpaka mamake bibi harusi siku ile mitandio itakuwa kando, wanaume ambao kwamba hawamjui ndio watamjua, mpaka wale wenye kusherehekea harusi wote, mpaka waalikwa, watu katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ngoma na mapicha na kukaa kwa njia ambazo kwamba hazina stara, kashfa, mambo yote mabaya ndio yatendeka katika harusi. Kwa hivyo tutakuta kwamba hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile baraka za harusi pia zaruka. Na tusiseme tu basi hii ndoa yashikana vipi na mambo ya maasi. Yashikana kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile takuwa haridhiki, ataleta hatari pale. Ataleta hatari Mwenyezi Mungu, na hatari yenyewe baraka itaondoka. Kwa Kwa sababu ya hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi harusi yenyewe pengine hajasali tangu asubuhi yeye, ama siku tatu nzima, tangu aanze kuchorwa mpaka kutiwa marangi haya, afanywe hivi, huwa hakuna kitu ambacho kwamba chafanya nini chaendelea cha ibada kwa yule msichana mpaka siku harusi imefika, hajapata swala zake. Allahu akbar. Huyo bwana harusi kwa mwenyewe pia hajulikani swala zake ni vipi siku ile. Kwa hivyo utakuta kwamba twamuudhi Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo kwamba twatarajia ndani yake itiwe baraka. Angalia namna gani masha Allah kheri aliyoipata Ummu Sulaim kwa kisa ambacho kwamba twakijua, ambacho kwamba kiko wazi. Ummu Sulaim Mwenyezi Mungu alimbarikia mtoto akawa wakati mume wake siku yuaja mumewe, ndio siku Mwenyezi Mungu yamchukue yule mtoto. Ummu Sulaim kitu alichokifanya, alimstiri mtoto wake, akawatoa majirani nyumbani, akajipamba. Ummu Sulaim akampokea mumewe kwa uzuri kama ambao kwamba hakuna kitu, akamlaza mtoto wake kwenye kitanda chake kizuri vizuri. Mumewe akifika akamkurubisha kwa kila jambo. Ummu Sulaim huyo baada ya kumkaribisha wakalala mpaka asubuhi. Bwana aliwahi kumuuliza mtoto, akamwambia mtoto uko katika kheri ya Mwenyezi Mungu. Ikifika asubuhi ndo amwelezea mumewe kwamba jana sikuweza kukwambia kwa sababu ya safari na nini, imetokea kadha kadha. Subhanallah, yule bwana hasira aliokuwa nayo, alimwona yule mwanamke ni adui mkubwa sana. Vipi kwamba atamkaribisha na makaribisho yote na mpaka mambo yote yatokee, na asubuhi amwelezee kwamba mtoto wa kumbe alikuwa amekufa. Akaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, mulijamiiana? Akamwambia naam. Yani kama ndio kitu ambacho naona yani uadui, yani aona ni kitu kikubwa kabisa, vipi mwanamke itafikia mpaka hali kama hizo na hali ya kuwa mtoto wangu amekufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomwambia kwamba usiku wenu huo umebarikiwa. Hii ni furaha ya Mwenyezi Mungu, ameibariki ule usiku kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kheri ya yule mwanamke aliyoifanya. Sasa sisi tutarajia baraka katika kheri gani za harusi tunazozifanya mpaka Mwenyezi Mungu atupe malipo mazuri? Jambo gani? Katika upande gani? Upande wa kusavu chakula, upande wa zile fakhri tunazozifanya kwenye chakula na maisrafu, upande wa namna mwanamke anavyokuwa yeye anavyotairika na uchi, nusu uchi. Maanake tutasema hatujua hata hizo veli namna zilivyo, namna wanavyovaa, namna watu wanavyokuwa, namna magoma ambayo kwamba hayafai. Vita hutokea wakati mwingine pia katika maharusi kwa sababu ya zile ikhtilatu na mambo ambayo kwamba ya upuzi ndani yake, mpaka katokea bughdha na balaa ndani ya maharusi. Haya yote Mwenyezi Mungu awe bado yuko radhi tu na sisi na zile harusi azibariki. Kwa hivyo utakuta kwamba pia tuangalie masala ya harusi zetu twazifanya vipi ili tupate zile baraka na khairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ya alfajiri iliswaliwa siku ile, baba aliinuka akaswali akitarajia mtoto mwema, mama aliinuka akaswali. Kwa hivyo utakuta kwamba namna tunavyofanya harusi ina mchango mkubwa sana katika nini? Katika malezi ya watoto wetu. Lau kama ilikuwa twafikiria na twajua. Insha Allah tutaendelea katika kipindi kinachokuja kuangalia zaidi namna gani baada ya ndoa, baada ya harusi, sasa yule mtoto akiwa ndani ya tumbo, namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Uislamu wetu umetufundisha kumwangalia yule mtoto mpaka pale atakapozaliwa. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.